Aina ya 10 ya mume ndani ya ndoa. Mume mwema, good husband. Mume anayejali na kuangalia mke wake na familia yake. Pia anatoa mahitaji ya msingi, tena anajua hisia za familia yake. Hahitaji mke ajieleze sana kuhusu anavyojisikia kwa sababu ana ukaribu naye sana, hivyo hujua hapa kafurahi au hapa kanuna. La ziada hutenga muda wa kukaa na familia yake. Huwa si mume wa kuficha jambo lolote, kama kizuri atasema na kama kibaya atasema pia. Hana tabia ya kuongelea asichokichunguza kama ni kweli au la. Huyu bwana ana wivu na mkewe na watoto kwa pamoja. Hawezi kuchepuka kizembe, na wakati mwingi humwogopa Mungu kuliko ukoo wake na majirani kuhusu mkewe. Wakati fulani si mwepesi kupokea umbea umbea wa mitaani kuhusu mkewe, hata kama ni kweli mkewe kafanya kweli. Hiyo yote ni kwa sababu tu ana imani kubwa na mkewe. Mwanaume huyu hujikuta akiishi na mkewe kama kaka na dada. Hatumii nguvu kumsimamia mkewe, huweka demokrasia, hata wanaume wengine humshangaa. Anaweza kufua asubuhi kweupe, mkewe akielekea kwenye shughuli zingine. Mwanaume huyu chake ni cha mkewe na cha mkewe ni chake. Namba za siri za benki humpa mkewe, mshahara wake huweka mezani. Hana makuu kwa mkewe. Simu yake ni ya mkewe, yaani hata pattern ya simu mkewe huijua usingizini na kuichora. Mume huyu huamini kuificha simu kwa mkewe ni ubinafsi unaoweza kumuua mwenyewe matatizo yakitokea, mfano ugonjwa, ajali ya moto au lolote, na inapoonekana msaada ni kupitia simu yake na yeye hayupo. Changamoto ya mume huyu ikiwa ni mtoto wa mwisho kwenye familia yao, basi mke ujipange kununua bakuli na sahani za plastiki na za bati, maana huwa mwepesi sana kuvunja vyombo. Leo glasi moja, kesho sahani, mwezi kaua glasi mbili, sahani mbili, miezi 6 kabati la vyombo lipo wazi. Ni mwanaume mpole sana kwa asili na mkali akikwazwa. Mara nyingi hukaa na ndugu wengi wa mkewe kuliko wa familia yake, na hapo jamii huona kama amekaliwa na mkewe na huheshimika sana ukweni kuliko kwenye familia yake. Ukweni huamini binti yao amepata mtu, na wakati familia ya mwanaume huamini imempoteza mtu. Da, kwa ufupi, jamaa haishi watu wanavyotaka, bali anachoona ni sahihi kwake. Kanisani haoni taabu kuanzisha mapambio, na akianzisha mkewe huwa makini ili kupokelea. Huyu bwana ni faya, anapendwa sana na wanawake, na wanaomtafuta na kumjaribu hawatukani, ila anachokifanya jamaa anawasemelea kwa mkewe. Hufanya ibada nyumbani mwake, maana yeye ndiye kuhani wa familia. Huyu hana sifa za wanaume wengine niliyokwisha kuwataja hapo kabla. Kabla ya kuingia kwenye aina 10 za wanawake, wewe umechagua namba ngapi? Kama na hapa umekosa, tuseme nini tena? Shukuru Mungu kwa kukujalia uhai, tuendelee kula ugali tunenepe tu. Kwa aina 10 zingine za wanaume, usisahau kusubscribe YouTube channel yangu Ezekia Mtia Moyo. Kila raheli, karibu sana.